Nimekuja hapa Busia kwa mwaliko wa watu wa bodaboda, na mimi nataka munisikie vizuri. Mimi sijakosa kazi ya kufanya na sijakuja hapa kwa kubahatisha na sijakuja hapa kwa kukosa kama mahali pa kwenda. Nimekuja hapa makusudi. I have come here deliberately and intentionally, kwa sababu biashara ya bodaboda ni kazi kama ile kazi ingine hata mimi ninafanya kule ofisini. Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu nimefika hapa Busia asubuhi ya leo. Nimeanza kule chini Port Victoria kusaidia wangwana wa huko wa bodaboda. Nimepitia kule Funyula kusaidia wangwana wa bodaboda wa huko, na nimefika hapa Busia town ili kushughulikia mambo ya watu wa bodaboda wa Matayos na wale wa Teso South. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo mimi nataka mjue hivi, watu wa Busia, hapa tulikuja hapa one code hiyo tunajua hiyo maneno. Tulikuja hapa tukauliza nyinyi mtupatie kura zenu, na nilikuja na rafiki yangu rais, si namna hiyo? Lakini kura nyingi mkapatia baba, lakini mkatuonjesha kidogo. Nimekuja hapa kusema asante sana, nimekuja kusema shukurani. Si nimekuja kusema shukurani. Wacha nirudie, nasema nimesema shukurani. Na tulikubaliana ya kwamba serikali ya Kenya ambayo tutaendesha itakuwa ni serikali ya watu wote, haitakuwa serikali ya waliotupigia kura. Itakuwa serikali ya wote waliotupigia kura na hawakutupigia kura, wote ni wa Kenya na wanastahili kuhudumiwa na serikali ya Kenya. Na ndiyo sababu hiyo nimefika hapa Busia, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa wananchi ya Kenya na mimi ni naibu wa rais wa Kenya, na vijana wa bodaboda wa hapa Busia wako na haki ya kufanya appointment na Deputy President wa Republic of Kenya, na ndio nimefika hapa. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, kuna kazi nyingi tumefanya Kenya hii. Nilikuja hapa wakati ule wa 2013 tukakubaliana na nyinyi, wakati tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara Busia. Ndio tumejenga ile barabara inakuja mpaka Mungati pale. Tumejenga barabara ya kutoka Bumala kwenda Ijinja, kutoka Ruambwa kuteremka mpaka Port Victoria, mpaka huko chini kwa ile bei ya huko chini. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tutaunganisha Busia town, tujenge hiyo barabara iende Malaba, iende Omoding, iende mpaka ifike Sirisia. Hiyo barabara karibu tunakamilisha na tunafanya bidii. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tulisema hatutaki sehemu yote yeyote ya Kenya ibaki nyuma. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima Busia. 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa Busia walikuwa watu 15,000, lakini leo tumefikisha watu 75,000 wako na stima hapa Busia County. Na mimi nawahakikishia kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunajua ya kwamba kuna sehemu nyingi hawajapata stima. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeongeza watu wengine 20,000 kwa huduma ya stima hapa Busia County.
Busia, mnanielewa? Wakati tulikuja hapa muliniambia ya kwamba kuna college moja ya teknolojia pale Bumbe katika Funyula, na tukawaambia njia ya kutayarisha hawa vijana waweze kupata taaluma ya ufundi na teknolojia ni kuhakikisha kwamba tuko na Technical Training College ili kila kijana akimaliza standard form 4 anaweza kupata mahali college ajifunze ufundi na teknolojia. Kutoka ile college moja ya Bumbe, sasa tumejenga colleges zingine mpya tano. Tumejenga college ya teknolojia hapa Teso South, Okame. Tumejenga Chemasiri kule Teso North. Tumejenga pale Matayos hapa tumejenga college ya teknolojia. Pale Nambale tumejenga shule ya teknolojia. Mimi nimepitia leo asubuhi ya Bunyala Technical Training College hapa Budalangi. Na nia yetu, nataka vijana wa Busia munisikize kwa makini. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana, kwa sababu ile college tumejenga, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na pia tumetoa pesa ya basari ili kila kijana bila ya kujali uwezo wa mzazi wake aweze kupata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. Na ndio mimi nawauliza vijana wa Busia, tafadhali, mko na nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia katika hii college tumejenga tano hapa Busia, na tuna expect ya kwamba vijana wa Busia will take advantage of the colleges we have built so that we can equip every young person with competencies and skills so that they can contribute to the development of our nation. Nyinyi mnanielewa waungwana wa Busia? Tuko pamoja? Mnakumbuka tulikuja hapa na rais mambo ya equipment ya kusaidia hospitali yenu. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu mimi nimekuja hapa Busia leo kwa mambo ya mahasla. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi na Rais Uhuru Kenyatta rafiki yangu tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha msingi wa siasa Kenya, tuondoe siasa ya ukabila na chuki na watu kutengana, na tuweke mambo ya mipango ya maendeleo na kuunganisha wananchi. Nyinyi watu mnanielewa, watu wa Busia? Na kazi hiyo tumefanya. Saa hizi nikiongea na nyinyi hapa, tumeweka msingi, tumejenga reli, tumejenga mabarabara kilomita 7,000 na kilomita 500 Kenya. Tumeunganisha stima watu milioni 5.5 Kenya, wakiwemo watu wa Busia. Tumejenga college 140 mpya ikiwemo 5 za hapa Busia, ili kuangalia ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya kufanya kazi. Na mimi sasa kazi mbili peke yake imebaki. Kazi ngapi imebaki? Kazi ngapi imebaki? Ile kazi imebaki sasa, kwa sababu tumeweka msingi, kazi imebaki ni ajira ya hawa vijana mamilioni. Kila nyumba katika Kenya kuna vijana wawili, watatu, watano ambao wamemaliza shule lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ile kazi ya pili imebaki ni kuhakikisha ya kwamba ile biashara wananchi wote wanafanya, hasa biashara ya watu wa chini, biashara ya mahasla hapa chini, wapate pesa, wafanye biashara, ndio tufukuze umaskini kutoka mashinani. Kazi hiyo mbili imebaki. Nyinyi mnanielewa? Kazi hiyo mbili ndio imebaki. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Busia, na nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Kwa sababu tumeweka msingi, ile kazi imebaki sasa ni kutafutia hawa vijana ajira. Na mimi nataka vijana munisikize vizuri. Wakati tuliunda hii serikali, Tulisema tutakuwa na mpango ya housing na manufacturing na agro processing na value addition, lakini hiyo kazi imechelewa kidogo kwa sababu tulikuwa na kazi ingine ya emergency. Hii inaitwa BBI. Ndio imetusumbua miaka 3 sasa, bado tunahangaika tukitafuta vile ya kupanga hiyo mambo ya BBI. Tukimalizana na hiyo mambo ya BBI, sasa tutarudia ile mpango ya housing na manufacturing na value addition na agro processing, ndio hawa vijana waweze kupata ajira. Tunaelewana? Tunaelewana? Ile kazi ya pili ambayo imebaki ni kuhakikisha kwamba mahasla wote wako na pesa ya kufanya biashara, na ndio mojawapo nimekuja hapa tusaidie watu wa bodaboda wafanye biashara. Lakini mimi niko na maneno, mimi nataka niwaeleze hivi. Leo tunafanya harambee ya hawa bodaboda, lakini mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu hatutafanya harambee tena. Tutachukua pesa ya serikali tupatie hawa bodaboda wafanye biashara, kwa sababu kazi ni kazi. Nataka munisikize vizuri, sawa sawa? Nataka munisikize vizuri. Saa hizi tunachukua pesa ya serikali tunapatia cooperation ya serikali. Kama tunaweza kuchukua pesa ya serikali tukapatia kampuni kubwa ya serikali, mniambie iko makosa wapi tukichukua pesa ya serikali tupatie mtu mdogo pia afanyie biashara? Iko makosa? Iko makosa? Sikizeni, kuna watu wananiuliza, wewe bwana Hasla utafanya kazi hii namna gani? Wacha mimi niwaeleze. Sawa sawa. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka, kila constituency, ambayo tunatumia kujenga shule na mipango ingine. Mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali mbali na milioni 100 kila mwaka, kila constituency ya CDF ya kujenga shule, tutaweka milioni 100 ingine kila mwaka, kila constituency ya kupatia mahasla waweze kufanya biashara hapa mashinani. Hamujanisikia vizuri? Mimi nataka nirudie. Mimi nataka nirudie. Nimesema hivi. Sawa sawa. Na mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi nikisimama hapa, mimi ni Deputy President ya Republic of Kenya. Na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Wacha nirudie. Sawa sawa. Nimesema hivi. Leo tunafanya harambee ya hawa bodaboda. Lakini mwaka ujao, mbali na kuweka milioni 100 ya CDF ya kujenga shule, tutaweka milioni 100 ingine kila mwaka, kila constituency ya kupatia hawa mahasla, mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu ya kinyozi, mtu ya pale kwa kiosk, mtu ya kuvua samaki. Tuwapatie pesa ya serikali ambayo haina interest, wafanye biashara, kwa sababu ndio watazalisha uchumi hapa mashinani, ndio njia ya kufukuza umaskini. Mumesikia ama mnataka nirudie tena? Mumesikia? Sikizeni. Kwa sababu hii Kenya iko na watu wako na madharau na wako na kiburi na wako na matusi. Wakiona biashara ya mtu mdogo wanaita makanga ati ni mwizi, wanaita mtu ya bodaboda ati ni mhalifu, wanasema mama mboga hafai, wanafukuza wananchi kila mahali kwa sababu biashara yao ni ndogo. Ndio tunasema kazi ni kazi, waacheni madharau na waacheni kiburi. Sisi wote ni wananchi wa taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa Busia? Mnanielewa?
Mimi nataka niulize nyinyi maswali mawili. Mnanisikia watu wa Busia? Nataka niulize nyinyi maswali mawili.
Yego.
Si nyinyi mlikuwa mnatuambia hapa mtatunasa, lakini hamkutunasa, si mnajua hivyo? Eh? Si mtego yenu tuliruka. Sasa sikizeni my friends. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize, si hii serikali hii ya Jubilee hii, si Uhuru Kenyatta na mimi ndio tumeunda? Si ndio tumejenga reli? Si ndio tumejenga kilomita 7,000 ya barabara? Si ndio tumeunganisha stima watu milioni 5? Sasa we nyinyi mnafikiria mimi nitakuwa na akili ya kujenga reli na kujenga barabara na kuunganisha stima na kujenga Technical Training College, alafu nishindwe na akili ya kuhakikisha kwamba mahasla hawa wako na pesa kwa mfuko waweze kufanya biashara? Hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na hata ile pesa ambayo mimi ninasema tutapatia hawa mahasla ni 10% ya ile pesa tulitumia kujenga reli. Ni pesa kidogo. Nyinyi mnanielewa? Na tutainua hawa mahasla. Niko na swali ya pili kwenu watu wa Busia. Mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Nyinyi mliniona nikimfanyia kampeni Agwambo 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Mpaka hata nikapelekwa Hague karibu nifungwe. Ama si nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, tangu niwaje kusukuma Agwambo, mumeona amepata kiti kingine yoyote? Eh? Busia. Sasa mimi niwaulize, siku ile niliwaachia kina Kalonzo, nikawaachia kuna Mudavadi, nikawaachia kina Weta, si walihangaisha huyo baba? Sasa ni mtu tu ya kutembea barabara. Sasa hiyo watu ni watu bure. Tangu niwaachie wamesukuma huyo baba, amefikisha yeye mahali popote. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si nilimsaidia 2013? Si nilimsukuma 2017? Hata wakati Maraga alilete jam, si nilisukuma yeye tena mpaka akakuwa president? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, yaani sasa mnafikiria mimi nikisema saa hii ya kwamba vile nilisukuma Agwambo, vile nilisukuma Uhuru Kenyatta, safari hii mimi nasukuma hawa mahasla mpaka wapate pesa, wawe na pesa mfukoni. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, iko makosa? Iko makosa nikisema nisukume hata mahasla? Jameni, mama mboga na mtu ya bodaboda wapate kitu, iko makosa? Si nilisaidia wale wangwana? Jameni, wanipatie nafasi nisaidie mahasla safari hii. Bwana. Ama ni aje? Watu wa Busia tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Sasa Busia, Busia, si tuko pamoja? Tunakubaliana? Sikizeni, sikizeni. Wakati mimi siku ile mimi nasukuma Agwambo, nilikuwa mtu mzuri. Saa ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, nilikuwa mtu mzuri. Saa hii nimesema nisaidie mama mboga na huyu mtu makanga na huyu bodaboda, wanasema ati mimi nimekuwa mtu mbaya, ati nachochea watu. Watu wawache mchezo nani? Hapana. No, hapana. Hapana. Hii Kenya ni yetu sisi wote my friend.
Ala, ama ni aje? Tumekubaliana? Si mnaona wanaume wamenipangia? Wamenipangia. Wamejipanga huko, wameweka kenge pale. Na mimi nimewapangia pia, wasione hivi. Oh, hata mimi nimejipanga sawa sawa. Ama ni aje? Wale wamejipanga na viongozi wa makabila, na mimi nimejipanga na mahasla. Tukutane kwa debe. Ama ni aje? Busia tuko pamoja? Fuli pamoja? Fulia lala. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa. Ati kavyu inawasumbua. Ati mnasema kavyu imewasumbua. Haya. Haya. So mnasema ati kavyu imefanya nini tena? Wameleta kavyu tena? Tunajipanga hapo ndani, sio tutajipanga namna gani? Lakini wacha nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa. Kwa sababu leo nimefika hapa Busia. Na watu wa Busia mmejitokeza kwa wingi, sijawahi kuona mkutano kubwa kama hii ya Busia. Mimi nataka niwaambie asante sana. Hapa tuko na marafiki ambao walitusaidia kupanga hawa mahasla, ndio tukuje tuwasaidie na hii mambo ya harambee ya watu wa bodaboda. Niko na Mary Emase.
Susan, ngoja ashuke.
Hustler!
Shuka, shuka.
Hustler power! Wapi nduri na vigelegele za Hustler? Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka tu kusema karibu. Na sitaongeza mambo mengi. Kuna mambo mawili tu hawa wanaume wamesema nikuelezee. Kuna mambo mawili tu. Kuna mambo mawili nimeambiwa nikuelezee. Hawa vijana wanasema wanateseka sana. Kuna shida hapa kwa boda.
Oye, pole pole,
Kuna ile directive ya serikali ya kuban ama mahindi isivuke sasa. Kwa hivyo vijana wanasema wamepoteza kazi wengi sana. Kwa hivyo kama unaweza kufuatilia hiyo jambo, juu watu vijana wengi hapa wanategemea hiyo kazi kule.